This is the voice of Grand Lac Plein Évangile, a great and full gospel radio in Goma, DRC.
Ah, ah. Je veux plus de temps avec toi, des secondes pour te contempler, des minutes pour te dire je t'aime, des heures pour t'adorer, et l'éternité dans tes bras d'amour. Je veux plus de temps avec toi.
Ndugu wapenzi, tunawashukuru nyote ambao mko wengi tena kutufuata katika kipindi chetu Ni Wakati Ile Temps, ambayo kinawaletea na mtumishi wenu Adrien Lofimbo Amani. Tunawashukuru na tunawalomba samahani kwa maana tunaanza na nyuma kidogo. Kweli kufika kwenye station ya radio tunapata kwenye barabara kulikuwa mbuteaji ya mingi na imetuma tumekuwa na retari kidogo, lakini tunawashukuru sana kwa maana sasa muko wengi kwa kuchunga hii kipindi kipendelevu kenu, na tunaendelea kuwashukuru nyote ambao muko natuuliza maswali, ijapokuwa tumekusha toka kwenye station me nikizani tunaendelea tu kuwajibu, na namba yetu itabaki ile ile. Ukakuwa na neno ya kuuliza tena leo, namba ni hiyo 09 97 73 80 52, 09 97 73 80 52. Na leo hii tutazungumzia mada, na hiyo mada mimi najua itakufurahisha sana. Mada ambayo tutazungumzia siku ya leo ni kurudi kwa Yesu ama kuja kuchukua kanisa, kweli ama ni hadisi? Ama mfransa tutasema retour de Jésus-Christ, mythe ou réalité. Nayo ni mada ambayo itatusaidia siku ya leo kuizungumzia yako. Kwanza, kabla tuanze na mada, acha tusikie nyimbo fupi kutoka kwa fundi mitambo wetu.
Je te veux toi, Seigneur, et rien d'autre. Ah, je veux plus de temps avec toi, des secondes pour te contempler, des heures pour t'adorer, et l'éternité dans tes bras d'amour.
Wapenzi, tunawashukuru na tunashukuru fundi mitambo kwa nyimbo nzuri ambayo ametuburudisha nayo. Kama vile tunasoma sema, mada yetu ya leo ni kurudi kwa Yesu, ni kweli ama ni hadisi? Juu watu wengi hiyo swali imekuwa ya kujiuliza. Wengi wanajiuliza, je, kweli Yesu atarudia ama hatarudia? Lakini leo nitakuwa na mshairi mbili ama tatu za kutuingiza. Mshairi ya kwanza inapatikana ndani ya Mathayo 24 mstari wa 4. Yesu anajibia wanafunzi wake kuswali ambao wanamuuliza. Wanafunzi wanaikala wanaonesha Yesu majengo ya hekalu. Badala kumuonesha majenzi ya hekalu, Yesu akawajibia, hii majenzi yote mnanionesha, siku inakuja hakutabakia jiwe juu ya jiwe yenye nasimama. Wanafunzi waliposikia ile na kuona uzuri wa jengo la hekalu yao, wakasema ni lazima Yesu tueleze mambo haya itafika siku gani. Lakini kile kinanifurahisha, hawakumuuliza tu mambo haya itafika siku gani. Walimuuliza swali mbili. Mambo haya itafika siku gani? Hiyo ni swali ya kwanza. Ya pili wakasema, nini itakuwa alama ya kurudi kwako? Wanafunzi walitambua kama kuko alama ya kurudia kwa Yesu. Haja kuna kuwapo hapo swali ya tatu ambao kwa leo sitapenda kuigusia. Wanasema na nini itakuwa alama ya mwisho wa dunia? Vitu tatu ambao wanafunzi waliuliza. Ile kubomolewa ya ile hekalu itakuwa siku gani? Wanauliza Yesu ni nini alama ya kuja kwake na ya mwisho na ya mwisho wa dunia. Kama kunapatikana hizo swali, inamaanisha kurudi kwa Yesu ni sujet ambayo tunapaswa nongonezea yako sana. Je, ni kweli ama ni uongo? Koma banafunzi tu bafike kiasi ya kuuliza Yesu, utuelezee kurudi kwako, utuelezee juu ya kurudi kwako. Yesu anaenda mbinguni, anaelezea banafunzi yake, ninaenda kuandalia makao, nitarudi tena kuwachukua. Wanafunzi nao wanamwambia tuelezee sasa kurudi kwako itakuwa je? Unaona hali ya Yesu kunongonezea wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa na hamu ya kuishi hiyo siku ya kurudia kwa Yesu. Na ndio maana wakamwambia tuelezee basi hiyo siku itakuwa siku gani, utuelezee juu tujiandae. Lakini jibu ya Yesu ndio imenifurahisha. Majibu ya Yesu anabambia, angalieni mutu asiwadanganye. Sikiliza jibu. Au biko namwambia se tuambie masiku na nyakati ambapo vile vitu vitakuya, yana nja najibu, angalieni mutu asiwadanganye. Okay, na pale njo kwenye natupatia sasa kuelewa mzuri. Mtu asiwadanganye juu ya nini? Ukiendelesha ile msheria nasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Leo sitagusia hapo wengi kukuja kwa jina la Yesu. Tuko nataka tuyue kama tu kurudi kwa Yesu ni kweli ama ni uongo. Yesu anabambia mtu asiwadanganye. Français nasema nini? Que personne ne vous séduise. Njo français. Tunaposoma mofu kudanganywa, Mswahili tunasema ni kutumia uongo katika ujanja ili kumpoteza mtu. Njo kudanganywa ile. Inamaanisha nini? Mimi natumia ujanja juu nipoteze mtu. Mimi naweza kuwa namuonesha yanazania ni kweli, kumbe mimi ni haja ya kumuua. Mfano tunazo za mingi ndani ya Biblia kwa watu ambao walitumia ujanja. Delila alitumia ujanja ili apate kuua Samson. Alitafuta faida yake mwenyewe, hakuona faida ya Samson, ijapokuwa alikuwa anasema John anipenda, lakini misio yake ilikuwa ni kupata pesa ambao Wafilistini walimwambia, akatumia ujanja. Ujanja inaonesha upendo, kumbe nyuma yako kunakuwa kifo. Chunga nikupatie mfano wa pili ya ujanja. Ni mloaji pamoja na samaki. Wakati mtu anaenda loa samaki, anakamata ndoani, anatia kwenye ndoani yake munyole, naye anatupa ndoani ndani ya maji. Wakati samaki natizama hiyo, inazania napata chakula, kumbe ni ujanja wa mloai kupata samaki. Haya, angalia ujanja ile. Ndio maana Yesu akasema, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Sasa wapenzi, tungelisoma hii mshairi moja kwenye huko na wewe usome pamoja nami. Waraka wa Petro wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ile waraka Petro konaelezea watu, nilipenda niwakumbushe. Njo vile anasema, wapenzi, waraka huu ndio wa pili ninawaandikia ninyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mupate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuya na ziaka zao, Watu wenye kuziaki, wafuatayo tamaa zao wenyewe na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa ili hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Amen. Wapenzi, hiyo ndio mshairi yenye natuma tuzungumzie ile mada ya leo. Kurudi kwa Yesu ni kweli ama ni uongo? Ukafuata watu wengi wanakamata mambo inakuwa kawaida. Bananja sema le bientôt de Jésus. Jésus revient bientôt. Na inatuma watu hawamchunge tena. Juu banayua kama kurudi kwa Yesu ishabakia kama hadisi. Juu tokea zamani watu walisema juu ya kurudi kwa Yesu. Haya, nifuate basi mpendwa. Maneno ya Mungu ayo haisemake bongo. Turudilie kwenye historia. Yesu anaelezea ba mitume hakutabakia jiwe juu ya jiwe, hata moja isife nini? Isibomolewe. Kisha Yesu kufa, hadisi ama historia inatuelezea hekalu ilibomolewa na hakubakia hata jiwe juu ya jiwe. Miaka nusu tu Yesu badala kufa, unabii wake ikatimia. Ijapokuwa wanafunzi walimwambia utuelezee hivi vyote vitafika siku gani. Ubomolefu wa kanisa imetupatia tutrace ligne de temps juu tuyue réellement hii unabii zengine za Yesu zitatimia ama hazitatimia. Yesu anabambia atarudia kuchukua kanisa. Me kutokea siku alibambia atarudia kukia batwala, banafunzi bote bamitume bote balikufa na bakona hiyo siku. Lakini mimi napenda Petro. Petro anasema nilipenda lamusha zamiri yenu, nibakumbushe bi Bwana wetu alituelezeaka. Lakini batu hapo wanasema hiyo siku haitakuwaka. Juu depuis siku watu balisemaka Yesu atarudia, vitu vikingaliki vile vile. Mpendwa, kumbuka tunasema mtu asi wadanganye. Alama ya kwanza ya kujua kwamba Kristo anatarudia ama tuko naendea kurudia kwake, alipana alama ya kabambi kudanganywa. Mtu asiwadanganye. Haya, kabla tuendelee, acha tusikie kwanza muziki fupi, kisha tugusie kwanza pale tuone si ni kweli Yesu atarudia ama la.
Un signal donné et au son de la trompette, Jésus-Christ reviendra. Il désire de tout cœur que tous soient sauvés et qu'aucun ne puisse périr.
Asante sana kwa fundi mitambo wetu. Acha tuelezee kwanza nini Yesu amesema mtu asiwadanganye. Inamaanisha nini? Mbele ya Yesu kuya tutaishi wakati wa kudanganywa. Maki kutakuwa muda itakuwa karakterize sana na bongo. Maki mafundisho za mingi zitakuwa za bongo. Ndio maana Yesu akaelezea mtu asiwadanganye. Unaposoma waraka zote za Paulo, unaposoma za wamitume, unakikutana kudanganyiwa ilikuwa. Lakini kulikuwa maalama za kuonesha kupanda ya kudanganywa. Tunapotoka pale kwa tulisoma kistari kina njia debi ya profesia ya Yesu kurudia kwake, jengo imebomolewa. Kisha anapana alama ya kuja kwake. Anasema mtakaposikia matetezi ya vita, ile ni maalama. Na watu wanapozungumzia vile watasema zile nazo zilianzaka mbele. Depuis zamani tulikuwa tukizisikia. Sababu ya kurudi kwa Yesu inabakia tu hadisi. Acha nikuelezee yakabambi kuma alama zote zenye Yesu alisema Na yenye mimi nilipokuwa nasoma maandiko imenibeba sana ni ile mutu asiwadanganye. Kweli mavita ilikuwa, kweli mtetemeko za ardhi zimekuwa, kweli injili imehubiriwa, lakini kunakuwa kitu kya kabambi anasema mtu asiwadanganye. Wakati wa Paulo, wakati wa Petro kulikuwa wakudanganya, lakini hawakukuwa saa leo. Unaposoma ile ile Petro anapana qualité ya bale batu gisi batadanganyana. Soma tu ile Petro mshairi wake wa waraka wa pili wa Petro sura 3 16 18. Anasema ya kwanza kimtangalia watatumia mishairi ya nguvu nguvu ndani ya Biblia. Unajua leo fuata karibu mamada zote za mahubiri, sio tena mamada za teketeke. Utokesikia tu tuko na mafundisho, lakini kuangalia mada ambayo iko ni mada tu za nguvu, za kutumia mishairi za nguvu nguvu, za kusumbua hata na Wakristo. Lakini siseme wote ambao wametia mishairi kama na hizi njoo wanataka danganya, hapana. Lakini Petro amesema wanajifunza, lakini hawaelewe maandiko. Inamaanisha nini? Mtu ameleta mshairi yenye watu wameshindwa kuelewa. Juu ya nini ikuwe chanzo ya watu kudanganyiwa? Unaposoma mafundisho ya kwanza ya mitume, mafundisho yao ilikuwa ya teketeke sana. Tubuni. Mada ya asubuhi ya leo ni kutubu. Ni wapi tena utasikia watu wanatumia mada kama na hizi? Mada ya teketeke kwao ilikuwa ufalme wa Mungu umekaribia, upendo. Lakini tusiseme mamada zetu tuko napata siku ya leo. Wandugu wapenzi, watumishi wenzangu, tuendelee kufunza watu injili ya kwanza ama injili ya wamitume. Juu tunasema imani yetu imejengwa katika msingi ya mitume na manabii. Inabidi turudilie kuma mafundisho ya mitume. Mafundisho ya mitume mengi wamehubiri ufalme wa mbinguni, wamehubiri kutubu, wamehubiri pia upendo, wanahubiri msamaha, wamehubiri ondoleo wa dhambi kupitia damu ya Yesu Kristo. Haya mengine yote yamepatikana ndani ya ufalme wa mbinguni. Kama unatafuta kuinuliwa, iko ndani ya ufalme wa mbinguni. Kama unatafuta ufungulivu, iko ndani ya ufalme wa mbinguni. Kwa maana tunaposema ufalme, kama vile tunasema gouvernement ya president wetu Tshisekedi. Donc mu gouvernement yake ya tu kuko ba militaire, kuko cassitérite, kuko oro, kuko diamant, ni yeye ndio anagérer bile vyote. Donc un peuple congolais ndio anapasha kuwa na droit ya bile vyote. Na ndio maana ufalme wa mbinguni namo muko richesse, muko élévation. Mais mwenye iko na droit yabyo ni mwenye alishaka ingia kwanza mwile ufalme. Voilà pourquoi tunapasha tumia nguvu zetu na akili yetu, watu watoke ku ufalme wa giza waingie mu ufalme wa nuru. Na kunakuwa mafundisho ya kutosha watu ndani ya giza kuwaleta ndani ya ufalme wa Mungu, na pia kunakuwa mafundisho ya kuwachunga ndani ya maneno ya Mungu. Haya, neno ya pili, Yesu anasema mtu asiwadanganye. Katika kitabu ya Petro wa pili sura 3:16-18 tunaelewa ya pili, muko wajinga. Watu wengi leo wamejitia watumishi wa Mungu na ni wajinga kwanza kwa maneno ya Mungu. Unapowauliza baba wabo wa kiroho iko wapi, pale ni komba. Hana baba wa kiroho. Mtu mwenye anakomaa akitembea tembea, ni mtu mwenye hana msingi. Alipata neema akajua mshairi mbili tatu na anayua sema, akihubiri watu wanamsikia, wanampigia mikono, naye anasema nina uwezo wa kufungua kanisa. Sasa hakupata muda ya baba mzazi wa kiroho kumfunza, na sababu ya hii naye anaenda anja maono pasipokuwa na msingi ya kweli. Sababu hana msingi wa kweli, mafundisho yake pia haitakuwa na msingi, na wote ambao watamfuata, ijapokuwa atafunza Maneno ya Mungu, lakini msingi wake naharibika. Wote ambao watakuwa nyuma yake watakuwa na msingi ya kuharibika. Ndio maana Yesu akaanja na mtu asiwadanganye. Pointi ya tatu yenye tunavumbula pale, walifundisha mubaya kwa kubadilisha maana ya maandiko. Ni watu wa bana, leo tunakuwa na materme za mingi, rema na logos. Tasikia watoto waisha kwa tu rema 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 rema. Hatukatale rema iko, hatukatale logos iko, hatukatale, me tafuta kwa priorité. Est-ce que réellement Yesu akalia machozi? Njo vile Biblia inaandika Jésus pleura. Sasa mule Jésus pleura namo unataka tosha rema. Il faut nitoshe rema mu Jésus pleura. Kuko vitu vya biliandikiwa c'est comme tel, hatuwezi pata ufunuo kushindia ufunuo mwenye nayo. Sasa ni watu wenye abakufundishwa kila kitu watapenda ni rema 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 rema, na leo watu wanapotea juu ya marema rema rema. Ile ni rema, sasa rema rema. Faites attention. Alama kabambi, Yesu anasema mtu asiwadanganye. Engine point yenye iko mwilele Petro banasema biko caractérisé ni watu wa kutembea tembea, habana position. Donc banapenda sikia kila muhubiri, kila kanisa. Wandugu wapenzi, kuwa na mchungaji wako. Enda fasi kwenye Mungu alikutia. Mungu wakati anapoita mwanadamu amwachake mbarabara, anampatiaka mchungaji. Yesu anasema Msamaria mwema akatoa ule mtu akambeba kwenye chumba cha kulinda wageni akamlipia dinari 2. Mpenzi, kwa kuhangaika hangaika utaenda pata mafundisho ya uongo, mafundisho yenye haitakutuma tena uwazie mbinguni, lakini unaanza wazia dunia, na dunia inaanza kuonesha kama Yesu hatarudiaka. Mimi niko nakwambia byenye tunaishi njo alama ya kabambi Yesu kurudia. Mtu asiwadanganye. Acha basi tusikie nyimbo fupi tu, wakati na wewe kwenye huko kama tayari unaanza andika message yako, unaiandika na tutaisoma hapa. Tutakusaidia kwa kuleta majibu.
De tout cœur, que tous soient sauvés et qu'aucun ne puisse périr. Bien-aimé, toi qui m'écoutes, n'endurcis pas ton cœur, car Jésus-Christ veut te sauver. Écoute la voix de Jésus qui t'appelle.
Ndugu mpenzi, wakati unatuma message yako unaituma na unakuwa na precision ili tukuwe na muda wa kuijibia mzuri. Kitu ambacho tunagusia pointi ya tano pale ndani ya mshairi banasema nini? Wanaleta maanguko yao wenyewe. Donc mubongo yao bana créer kuanguka yabo bo peke, na badala ya pale banaangusha na bebiko na bafuata. Juu we peke kama haukufundishiwa mzuri, unatembea na bongo na bote benye biko nyuma yako bataanguka. Na pointi ya mwisho, wameacha imani ya kweli kwa kuendea imani ya upotevu. Mwi wakati ambao tuko nao kwa kungojea ya Yesu, njo makarakteristike zile ze tutavivre, manake udanganyifu itapanda sana. Eske réellement kudanganyiwa iko leo? Kila mtu kamuliza atakwambia mia banidanganyake, mi njo niko na vérité. Kila mtu anaoneshaka kama iko na vérité. Mais acha nikuelezee hii mada ya leo tutaiendelesha juu si vizuri tukimbie pasipo kuelewa. Inabidi twende polepole ili kuelewa ni wapi tutafikia. Mada ya leo tumesema kuja kwa Yesu ni kweli ama ni uongo. Ligne de temps inamaanisha ligne de temps ya profesia ya Yesu imeanzia kuhekalu kubomolewa. Yesu badala ya kufa anaenda mbinguni, hekalu ikabomolewa. Inamaanisha ya kwanza nyalitabiri imefika. Kama ya kwanza imetabiri, manake na ya pili kurudi kwake itafika. Sasa kila kitu alikipania kwa alama.
Na alama ya kabambi ambayo tuko nasoma kwanza ya kuonesha kama kuja kwa Yesu ni réalité, alisema juu ya bongo, mutu asiwadanganyi. Na leo tuko na pima angalia namna gani watu wamedanganyiwa, na tunasema wamedanganyiwa ni ndani ya maneno ya Mungu. Tumeonesha alama sita za kujua kama mtu anaanja danganya ama mtu wa kudanganya iko namna gani. Tunasema ya kwanza, wametumia mishairi ya nguvu nguvu ndani ya Biblia. Ya pili ni wajinga kwa maneno ya Mungu, bo peke abaielewe. Ya tatu, walifundishwa mubaya kwa kubadilisha maana ya maandiko. Ya ine ni watu wa kutembea tembea, habana mchungaji. Kesho iko hapa ni Bakristu ba international. Mupendwa, ogopa Mkristo international. Ya ine, ya tano, wanaleta maanguko yao wenyewe, na ya mwisho wameacha imani ya kweli kwa kuendea imani ya upotevu. Wapendwa, shauri moja ndakupatia katika hii partie ambayo tumegusia, juu siku ambayo itakuya tutagusia juu ya Eva na Shetani, namna gani ile kudanganywa imefika lengo ya juu sana. Na wakati imefika lengo ya juu sana, manake Yesu anataka rudie, unabii wake anataka timie. Mpendwa ndugu yangu unayenifuata, tunashukuru tena kwa kukuwa na wewe jioni ya leo. Haya mada tutaiondelesha wiki ijayo, na mimi nasema tutagusia juu ya Eva na Shetani. Tuelewe gisi Yesu iko nasema kabla akuya alianza tupatia uharifu wa kabambi, mtu asiwadanganye. Na hiyo ni kitu kya kufuatililia, mtu asiwadanganye. Na mimi nafurahi sana kukuwa na nyie usiku magharibi ya leo. Tunawashukuru nyote ambao mlikuwa mkitufata na ninyi ambao mlikuwa natutumia message. Tunafurahi sana na message yenu. Mungu awabariki na kusema mtumishi uzidi na kuendelea. Mungu awabariki, na tutazidi kuzungumzia maneno kama na hii juu ya kupatia Wakristo na kuambia, kuarifu mahali tunapatikana ili wajue namna gani ya kujiandaa juu ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mungu awabariki. Tuonane baadaye.
Il est celui qui est, qui était et qui revient. Alléluia. Confie-toi en lui et laisse-le te conduire pas à pas jusqu'au ciel. Un signal donné à la voix d'un archange. Oh yeah, Jésus-Christ descendra du ciel dans la gloire. Nous serons toujours avec lui pour l'éternité.
Toujours avec lui. Maranatha, nous serons toujours avec lui. Celui que nous aimons sont là-bas. Nous serons toujours avec
Il nous donnera à manger de l'arbre de vie.
Toujours